Maalim Kaisi TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza mahali mema katika jamii, kinachotakiwa kufanya. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.
Barakatu mfuatiliaji wetu na msikizi wa channel yetu Maalim Kaisi Online TV. Ama leo tuko katika Ramadhani pili, na ndivyo hivyo ambavyo inavyoondoka taratibu taratibu kama palivyotajwa ayyama ma'dudati. Haya masiku ni machache, lakini Ramadhani imekuja kwa mahsusi maalum. Wote sisi ni wanadamu, wanadamu ambao tumeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nini katika funga kunatakikanwa, lakini ndani ya funga ni yapi hayatakikani? Si jukumu langu. Mbele yangu hapa tuko na ulama miongoni mwa mashekhe zetu, Shekhe Othman Singa. Shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, Ramadhani ndio hii ambayo imewasili mbele yetu, lakini pia kana kwamba imewasili subhana, tumeona tangazo la waziwazi ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Wallahi si jukumu langu na sina makamu ya kuweza kufasili aya hizi, lakini kwa mukhtasar, mbele yetu tuko na mwanawazuoni Sheikh Othman Singa, yeye atatuambia nini Ramadhan na Ramadhani inatutaka nini. Sheikh, karibu katika hili.
Ahsant. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashraf khalqillahi ajma'in sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana Muhammad, thumma amma ba'd. Kwa kweli tuna kila sababu ya kumhimidi na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na neema zake, na kubwa katika hizo fadhila na neema ni neema hii ya kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ulipokuwa unaingia alikuwa ana kawaida ya kuwakusanya na kuwaambia masahaba zake maneno haya. Alikuwa akiwaambia, atakum Ramadhan, masahaba zangu sikilizeni, imekufikieni Ramadhan, rehma zake. Yunzilu rahma, Allah subhanahu wa ta'ala anateremsha kwa wingi rehma ndani ya mwezi wa Ramadhan. Yahutu al-khataya, anafuta madhambi. Wayastajibu dua, lakini vile vile ndani ya mwezi wa Ramadhani anapokea maombi ya waombaji. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, yastajibu fihi dua. Ndani ya Ramadhani anapokea sana maombi ya wafungaji. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza maneno haya kuonyesha umuhimu na ubora wa mwezi wa Ramadhan kwa kusema, fayandhuru Allahu ila tanafusikum fihi. Allah subhanahu wa ta'ala anatazama ni kwa namna gani mnashindana ndani ya mwezi wa Ramadhan. Ila tanafusikum fihi, anaangalia, na huu ni uangalizi wa Allah subhanahu wa ta'ala, anaangalia sio ile hali ya kawaida ya kufanya amal nzuri bora njema. Yandhuru Allahu ila tanafusikum fihi, Mwenyezi Mungu anatazama namna gani mnavyopambania kheri, mnavyopigana kushindana katika kheri. Lakini mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea hali ya Allah subhanahu wa ta'ala anayokuwa nayo ndani ya mwezi wa Ramadhan, akaeleza yubahi bikumul malaika, Allah subhanahu wa ta'ala anajifakhiri kwa funga yenu, kwa amali zenu ndani ya mwezi wa Ramadhani, anajifakhiri kwa malaika zake. Mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kukaribisha mwezi wa Ramadhani, katika kuwapongeza watu kufikia ndani ya mwezi wa Ramadhani, akawaambia maneno haya ya kufanyia kazi, akawaambia fa'arullaha min anfusikum khaira, jamani jamani, muonyesheni itokayo kwenu, muonyesheni Allah subhanahu wa ta'ala kutoka kwenu kheri. Allah subhanahu wa ta'ala asione kutoka kwenu ndani ya Ramadhani shari, asione jambo baya kutoka kwenu ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Kwa hiyo huu ndio wito na ujumbe wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, fa arullaha min anfusikum khaira. Jamani, jamani, muonyesheni Mwenyezi Mungu khairi. Fa inna shaqiya, kwani mtu atakayepata tabu siku ya Kiyama, man hurima fihi rahmatallah, ni yule ambaye ndani ya mwezi wa Ramadhani atazikosa, atanyimwa rehma za Mwenyezi Mungu. Huyo ataenda kupata tabu sana siku ya Kiyama. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe ni katika watu ambao tutamuonyesha Allah Subhanahu wa Ta'ala khairi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Allahumma amina, Allahumma amina. Ndicho hicho ambacho Shekhe Othman Singa anaweza kutuambia kuhusiana na mwezi wa Ramadhan. Lakini Shekhe, tunaambiwa awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar. Yote kwa yote kuonyesha kwamba umwanzo wa Ramadhani ndiyo hiyo rahma ambayo umeieleza, lakini wengi katika sisi ni wenye kusikia, ufahamu ni mdogo, na kwa sasa tulikofika kusoma hatutaki. Hiyo rahma, Shekhe, utuambie awaluhu rahma, hii umwanzo wa Ramadhani rahma, hii rahma ni kitu gani?
Naam, arrahma, rehma kwa upande wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ina maana pana sana, na ndio maana ukiangalia katika jumla ya majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwanzoni tunaposoma Qur'ani tunasema Bismillahi Arrahmani Arrahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Sawa sawa, Arrahman mwingi wa rehma, Arrahim mwenye kurehemu. Na Arrahman ni Arrahmatul wasi'a, ni rehma pana. Mwenyezi Mungu ana rehma nyingi. Na hizi rehma ambazo zinaingia katika wasifu wa Arrahman, ta'ummu almu'mina walkafir, hizi rehma zinamiminikia, zinamkusanya anayemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na asiyemwamini. Wote wanakusanywa na rehma hizi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anayemwamini anapewa uhai na asiyemwamini anapewa uhai. Anayemwamini anapewa riziki na asiyemwamini anapewa riziki. Anayemwamini anapewa afya, asiyemwamini anapewa afya. Sawa sawa. Arrahim, hizi ni rehma mahsusi ambazo Mwenyezi Mungu ameziandaa kwa ajili ya waumini wapi? Akhira. Lakini arrahma kwa upande wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu ametufungulia milango mingi ya kutuwezesha sisi kuzipata rehma zake, milango mingi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anazungumzia kuhusiana atakum Ramadhan, umekujieni mwezi wa Ramadhan, shahrun mubarak, mwezi wenye baraka, tufattahu fihi abwabul jinan, na katika riwaya tufattahu fihi abwabu samaa, ndani ya mwezi wa Ramadhani milango yote ya pepo inafunguliwa. Watughallaqu fihi abwabu aljahim, na milango yote ya moto inafungwa. Watughallu fihi maradatu shayatin, na Allah subhanahu wa ta'ala amefanya wale mashaitani mafedhuli wote wamefungwa minyororo. Lillahi fihi lailatun khairun min alfi shahr, ndani ya mwezi wa Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala anao usiku ambao ni bora kuliko hata miezi 1000. Man hurima khairaha faqad hurim wala yuhramu khairaha illa mahrumun, atakayenyimwa khairi za Lailatul Qadri, atakayenyimwa khairi za Ramadhani faqad hurim, huyo amefanya nini? Amekosa, amepungukiwa, amewekwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo rahma Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Ramadhani amezikunjua kwa wingi. Miongoni mwa rehma zake kwetu amejalia ukiswali faradhi moja tu sawa sawa na umeswali faradhi 70, na ukiswali sunna sawa sawa umeswali faradhi. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema kila amali anayoifanya mwanadamu ina malipo yake isipokuwa funga. Fasawmu li wa ana ajzi bihi, funga ni yangu na mimi mwenyewe ndo nitakayejua cha kumlipa mfungaji. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika wanaofunga watapewa malipo yao bila ya hisabu. Hizi ni katika rehma ambazo zimekusudiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Naam.
Wallahi ni maneno mazuri katika masala mazima ya ibada ya kufunga, na hapa ilikuwa ni ufafanuzi wa masala ya rahma. Subhanahu wa ta'ala aturahamu sisi na wazazi wetu na mashehe zetu, lakini pia subhanahu wa ta'ala arahamu na vizazi vyetu, ili mradi Ramadhani ikiondoka iondoke na sisi ikiwa tumerehemewa. Shekhe, labda utuambie moja kati ya maneno mazuri sana, nini hasa engo gani tujibane nayo, tujibidiishe nayo ili kuweza kuzipata hizo rahma? Sawa, umetaja eneo moja kwamba tufungeni, lakini tunalipi jengine ambalo hilo tukilifanya hizi rahma itakuwa tumeweza kukutana nazo kisawasawa 100%?
Ya kufanya ni mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweka idadi ya mambo ya kufanya ndani ya Ramadhani. Akasema fa'arullaha min anfusikum khaira. Jamani, jamani, mnachotakiwa nyinyi ndani ya Ramadhani ni kumuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala khairi. Tena imekuja kwa nakira, kuonyesha aina yoyote ya khairi unayoijua unatakiwa uifanye ndani ya mwezi wa Ramadhani. Miongoni mwa mambo ya kheri na ukiyafanya zile rehma za Mwenyezi Mungu unazipata. Jambo la kwanza ni kusoma Qur'an. Kwa sababu huu mwezi wa Ramadhani unatukumbusha siku ya kwanza ya kuteremka kwa wahi kwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ni mwezi ambao ndani yake imeshushwa Qur'an. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas. Ndiyo siku ya mahusiano kati ya mbingu na ardhi, kati ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yanaonyesha, yana reflect namna gani sisi tunatafuta rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ni usomaji wa Qur'an. Al-Imam Shafi alayhi rahmatullah ndani ya mwezi wa Ramadhani alikuwa anahitimisha Qur'ani mara 60. Kila siku anahitimisha mara mbili. Na wapo walikuwa wanahitimisha mara moja, wapo walikuwa wanahitimisha kila baada ya siku tatu. Kwa hiyo moja kati ya mambo ya kufanya ndani ya mwezi wa Ramadhani ni kusoma Qur'an. Hilo la kwanza. Pili, kutoa sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ayu sadaqa afdal? Ya Rasulullah, tueleze sadaka gani ni bora? Akasema as-sadaqatu fi Ramadhan. Bwana, ukitaka sadaka bora, wewe toa sadaka ndani ya mwezi wa Ramadhan. Kwa mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa kutoa sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana ajwada nas, alikuwa ni mkarimu wa watu, wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, lakini ukarimu wake ulikuwa unaongezeka zaidi ndani ya mwezi wa Ramadhan, ishara ya kuwa Ramadhan ni shahr as-sadaqa. Ramadhan ni mwezi wa watu kutoa sana sadaka. Man fattara saiman, atakayemfunguza aliyefunga anapata malipo yake ya kufunga na malipo ya yule aliyefunguzwa bila ya kupungukiwa yule aliyefunguzwa chochote katika malipo yake. Unapata kwa utoaji wa sadaka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ukitoa sadaka maana yake unatafuta rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo jambo la ngapi? Jambo la pili. Lakini jambo la tatu ndani ya mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kujichunga, kuchunga viungo. Na hapa watu wengi wanajisahau. Hapa watu wengi wanajisahau. Al-Imam Anas ibn Malik anasema, ma sama man dhalla yaakulu luhuma nnas, hana funga mtu ambaye mchana kutwa katika mwezi wa Ramadhani mdomo wake kazi yake kusema wenzake, funga hana. Ma sama, hakufunga man dhalla yaakulu luhuma nnas, mtu ambaye yeye maisha yake mchana wa Ramadhani ni kula nyama za watu, kuwasema watu, kuwasengenya, kuwateta, kuwafitinisha, hana funga. Lakini Jabir ibn Abdullah anatueleza, anasema idha sumta falyasum sam'uka, utakapofunga funga ya kweli ni lazima masikio yako yafunge, wabasaruka, na macho yako yafunge, walisanuka, na ulimi wako ufunge. Masikio yako yafunge yasisikilize miziki, macho yako yafunge yasitazame wanawake, yasitazame vitu vya haramu, na ulimi wako ufunge kwa kudili na dhikri mbalimbali, kutotaja mambo ambayo yanaonyesha kuvunjwa kwa heshima za watu. Kwa haya ni katika jumla ya mambo ambayo mtu akiyafanya anaonyesha dhamira yake ya kuwa yeye anatafuta rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo akiyafanya haya anakuwa amepata rahma, asipoyafanya anakosa rahma. Fa inna shaqiya man hurima fihi rahmatallah, mtu muovu mwenye tabu siku ya Kiyama atakayenyimwa rehema za Mwenyezi Mungu, maana yake ataacha kuyafanya haya akayafanya mengine. Kwa haya ni katika jumla ya mambo ambayo tukiyafanya tunaonyesha ukweli wetu katika kutafuta rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe sisi kuwa katika waja ambao wamerahmewa. Nini neno rahma ndilo ambalo ufafanuzi kwa sasa umepatikana wa kina. Wallahi mada hii ni pana, lakini maadama awaluhu rahma, kumi la kwanza ni rahma. Kinyume cha rahma, mashehe wanatuambia matrudu min rahmatillah, ni kile kitendo cha kuvuliwa katika rehma zake Allah au kuondoshwa. Sisi tuendelee kung'ang'ana ili eneo tusiondoshewe kwa baraka zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allahu Ta'ala, maadama tunaanza hili ni eneo namba 1, tuendelee kujiandaa kupata eneo namba 2, namba 3 mpaka vile katika kutamatisha kwa Ramadhan. Lakini Allah Subhanahu atubarikie. Sheikh Singa, neno moja la mwisho katika namna mzuri ya kutuhusia miongoni mwa wasia.